Jumuiya ya Ufugaji Nyuki Zanzibar ZABA imefanya uchaguzi wa kuwateua viongozi maalum watakaoongoza kwa utaratibu husika katika jumuiya hiyo, na ndugu Salum Rashid aibuka mshindi katika ngazi ya mwenyekiti mteule katika jumuiya hiyo. Uchaguzi huo ulifanyika Februari 10, 2018 huko makao makuu ya jumuiya hiyo Kitogani, mkoa wa Kusini Unguja. Naibu Katibu wa Jumuiya ya Ufugaji Nyuki Zanzibar Abdu Barwan Abdallah amesema jumuiya imeamua kufanya uchaguzi ili kuhakikisha demokrasia inafanya kazi zake za ufugaji nyuki kwa ufanisi mkubwa, na pia sauti ya nyuki ijenge uwezo wa kusikika kwa taifa au ulimwengu mzima kwa jumla. Kwa upande wake, aliyegombea nafasi ya ukatibu ndugu Khamis Usi Juma anaeleza sababu ya kugombea nafasi hiyo.
Kilichonishajiisha kwa vile bado watu wananipenda hii nafasi, na kwa sababu wanasema bado hii nafasi ni kwa vile utendaji wangu ndo zaidi walioupenda watu na ufuatiliaji wa mambo mbalimbali ya ufugaji nyuki.
Yule yule sisi ndo mwalimu wetu alisomesha nyuki, ndio tulikuwa tunashirikiana mpaka tukapata jina hili picha, lakini akagombea.
Akitoa matokeo miongoni mwa mjumbe wa kamati hiyo, anaeleza hali halisi ya matokeo hayo.
Panapotokea uchaguzi wowote ule, lazima atatokea mtu ameshinda na atatokea mtu ambaye ameshindwa. Kwa hilo ni jambo la lazima katika uchaguzi. Tofauti kidogo na mpira. Katika mpira inaweza ikatokea draw, lakini uchaguzi lazima apatikane mshindi. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, kwa mujibu wa matokeo haya, yule ambaye atakuwa ameshinda inshallah ndo minal faidhin, lakini pia yule ambaye alikuwa hakushinda uchaguzi inshallah na yeye akubali matokeo, na yeye kwa kuwa ni miongoni mwa wanazaba aungane pamoja na hawa ambao wameshinda katika kuleta maendeleo kwa jumuiya yetu ya Zaba. Tayari eh? Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, naomba kutangaza matokeo kama ifuatavyo. Bwana Vuai Abdalla amepata kura 10 sawa na asilimia 18.81.18, na Bwana Salum Rashid amepata kura 43 sawa na asilimia 78.18. Kwa matokeo hayo, Bwana Salum Rashid atakuwa ameshinda nafasi ya umwenyekiti.
Jumuiya ya Ufugaji Nyuki Zanzibar ZABA imeanzishwa mwaka 2002 na ilisajiliwa rasmi 2003, na kila ifikapo muda wa miaka 3 hufanya uteuzi mpya wa viongozi. Jumuiya hiyo ilianza kwa vijiji vitatu ambavyo ni Kitogani, Bwejuu na Ukongoroni, na hivi sasa ina jumla ya shehia zisizopungua 62.